Salimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tu discuss topic inasema hivi kwamba kamwe usithubutu kufanya haya mambo saba, kwani yanazuia baraka, neema, ushindi na kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu leo hawana matokeo makubwa ya kimungu, si kwa sababu Mungu hajaachilia neema juu yao, ila wengi hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Soma kitabu cha Waefeso, soma kile kitabu cha Hosea 4:6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini soma Wafilipi 4:6, maandiko yanasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kuomba, kusali na kushukuru, ili haja zetu zijulikane kwa Mungu. Kwa usithubutu kufanya haya, maana yanapoteza baraka za Mungu kwenye maisha yako wewe bila kujua. Kitu cha kwanza unachotakiwa kutofanya ni kukosa imani. Waibrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo maisha yako ili uwe na imani ni kuhakikisha unaishi kwa uhakika. Unakuwa na uhakika kwamba Mungu yupo. Maana maandiko yanasema kwamba amtafutaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kwanza ishi na uhakika kwamba Mungu yupo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu. Ukimwamini hautokufa. Hata kama umekufa utaenda mbinguni na utaishi milele. Amini kwamba unapoishi na Yesu Kristo wewe umeshakata tiketi. Unapobatizwa umeshakata tiketi. Unapookoka na kutembea kwenye usafi, usafi wako hautopotea, bali ni neema ya Kristo itakayokulinda. Ukiziacha dhambi, jua haujapoteza chochote, bali neema ya Mungu itazidi kukufunika na utaweza kuongozwa na kufanya mambo makubwa. Kumbuka maisha ya wanadamu wengi duniani leo hawana matokeo, wanaishi kwa mashaka, hawana tumaini. Si kwa sababu isingebidi wawe na tumaini, ila wengi tunapoteza imani. Kumbuka imani ni password. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ndo ujasiri wa kimungu. Imani ni kusema hakika nitafanikiwa tu, hata kama nina vita, nitashinda, hata kama kuna wachawi wengi. Unachohitaji ni kutembea na neno la Mungu, maana maandiko yanasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima, maneno yangu ni nuru tena yana mwangaza. Soma kile kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Lakini neno la Mungu ni nuru. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Lakini cha pili ambacho usikose utu. Utu ni password ya kuhakikisha Mungu anakuwa upande wako. Lakini tatu, usikose kuwa ni mtu mwema, lakini pia na kuipiga vita hofu. Usikubali kuwa mwoga. Yeremia anaambiwa usiogope, maana nitakuwa na kinywa chako. Lakini pia Musa anaambiwa na Mungu, usiogope, mimi ni Mungu niliyetengeneza vinywa, nitakuwa na kinywa chako na kutia maneno yangu ndani ya kinywa chako. Lakini pia anaambiwa nani? Anaambiwa yule Joshua, usiogope. Soma Joshua 1:1 mpaka 9. Usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja nawe, maana mimi nimekuambia uwe na moyo wa ushujaa na usiogope chochote. Lakini kitu cha nne ni kuabudu sanamu. Usikubali rafiki yangu kuabudu sanamu. Usikubali rafiki yangu kuishi maisha ya kuamini miungu mingine yoyote. Kwa hiyo unapojikuta unaabudu sanamu, ina maana kuabudu sanamu ni kuwa kahaba kiroho. Ina maana kuabudu miungu wengine. Unapoabudu miungu wengine, jua umeshatengeneza laana. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20, kinaonyesha wazi wazi laana inayoweza kumpata mtu asiyemwamini Mungu. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka 49, kinaonyesha wazi wazi laana ambayo itampata mtu aliyeamua kuwa kahaba kiroho, yani kuacha kumwamini Mungu wa kweli na kuanza kutafuta mambo ya giza. Lakini tano ni kukosa uvumilivu na Mungu. Mungu anakuambia atakubariki au umeomba maombi, lakini sasa unampressurize na kumlazimisha. Mungu hachelewi wala hawai, bali anajibu kwa wakati. Unapoomba ukaongeza imani, ndo unaongeza uwezekano wa kujibiwa. Lakini unapokuwa na mashaka, wasiwasi, hofu, ina maana utashangaa Kujibiwa kwako inakuwa ni ngumu. Wengi ndio maana wamechanganyikiwa, wengi wameamua kwenda kwa waganga, si kwa sababu Mungu hajibu, ila akishaona nia yako ni mtu ambaye hutokuwa mvumilivu, basi jua Mungu anaweza kukuacha tu, kwa sababu yeye anaweza kuangalia maisha yako mpaka unaondoka duniani. Kwa hiyo hata nia ya kitu kitakachotokea baadaye, hata wewe kabla ya kujua, anakuwa ameshajua. Kwa Mungu ni Mungu ambaye anajua yote, alikuwepo, yupo na atazidi kuwepo. Dunia inapita na tamaa zake. Dunia itakuja kukunjwa kama karatasi, ulimwengu utakuja kukunjwa kama karatasi, na mbingu itakuja kukunjwa kama karatasi siku ya mwisho, na kila mwanadamu atapotea, lakini yeye atadumu milele, maana alikuwepo kabla ya misingi ya dunia na yupo mpaka dunia hii inaondoka, na yeye atazidi kuwepo. Lakini kitu cha sita ni pale ambapo unakuwa mwoga. Maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo inasema wale waoga, wasioamini, waasherati, wazinzi, hao wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini pia Joshua anaambiwa awe jasiri, asiogope. Lakini pia maandiko yanasema kwamba Mungu hajatuumba kuwa na roho ya woga, bali na ujasiri. Kwa hiyo jifunze kutokuwa mwoga kwenye kila system ya maisha yako. Sasa woga wako usiwe kwenye vitu vya mwilini. Woga wako usiwe ni katika kutenda mambo mabaya. Yani woga wako uwe ni woga wa kutenda mabaya, sio wa kufanya mabaya. Woga wako uwe ni kwa Mungu kuwa na woga juu yake, lakini usiwe ni woga juu ya shetani. Kumbuka hapa duniani hutakiwi kuogopa chochote. Unatakiwa kumwogopa Mungu tu, anaweza kuangamiza roho, nafsi na mwili. Lakini shetani anaweza kukutesa, anaweza kuharibu maisha yako, anaweza kukuchezea. Lakini unapokuwa strong katika Bwana, adui hawezi kukutesa wala hana mamlaka juu ya maisha yako. Lakini saba ni kutosamehe. Usikubali kuishi maisha bila kusamehe. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Maandiko yanasema hivi kwamba tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusiposamehe, na sisi Baba yetu hatotusamehe kamwe. Leo jifunze kusamehe, jifunze kuishi maisha masafi, jifunze kuacha zinaa na uchafu wote wa dunia hii, jifunze kuacha tambiko na tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Jifunze kusimama thabiti katika imani katika Kristo Yesu. Nakupa uhakika hautojuta kamwe. Utafanikiwa duniani na mwisho wa mwisho utaenda mbinguni Kristo. Na kuombea kwa Mungu akupe neema, akufanikishe na uwe nyota na mtu mkuu duniani. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Shalom.